Wewe Mkenya una haki? Hii ni Kenya Leo.
Na mtazamaji, basi karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Kenya Leo. Kidogo kijoto hapa kimeanza kupanda licha ya kwamba kuna kiyoyozi ndani ya studio yetu, lakini naona kidogo jamaa wanashikana mashati, lakini usijali mtazamaji, kipindi kinasonga vyema kabisa, ikiwa ni kipindi cha Kenya Leo jioni hii ya leo kupitia Radio Maisha. Unaweza kutusikiza pia 102.7 ambapo tunakuletea mijadala kama hii kila siku ya Jumapili kwenye KTN News Kenya Leo bila shaka. Na wageni wangu tayari studio wanaendeleza mjadala mzuri, hisia nzuri kabisa pia nitasema nimeweza kuzipata kutoka kwako mtazamaji na msikilizaji pia. Asanteni sana, endeleeni kutuma jumbe zenu. Hivi sasa tunakwenda kwenye mada yetu ya pili mtazamaji. Mada yetu itakuwa inahusiana sana na swala la propaganda. Kwa nini nasema propaganda? Tuko kwenye ule mchakato wa kampeni mtazamaji, kama unavyoelewa, viongozi mbalimbali wametoka ofisini, wameingia mashinani, wanaendelea na kampeni zao. Nadhani tunavyozungumza mimi na wewe hivi sasa, Rais Uhuru Kenyatta leo alikuwa katika kaunti ya Kiambu akiendelea na mikutano sehemu mbalimbali ambayo imeishia katika sehemu ya Kilimambogo pale, na amepeana title deeds kadhaa, tuseme hati miliki za ardhi. Kampeni inaendelea. Alikuwa maeneo ya Kericho, alikuwa maeneo ya Bomet ikiwa ni kusini mwa bonde la Ufa, alikuwa katika sehemu kadhaa za kaskazini mwa bonde la Ufa kule ambako tayari kuna hali ya wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wawaniaji mbalimbali. Na pia alizungumza na Wakenya katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais alikuwa katika sehemu ya Nandi mapema wiki hii kwenda kupeleka kampeni zake. Kidogo mashini yangu hapa ina matatizo, lakini nitakuelezea tu kile ambacho kiliendelea, na ikiwa tuko tayari basi mtanijulisha ili Wakenya waweze kusikia. Tuko na kauli ambazo tuliweza kuzinasa na ni kauli ambazo zinazohusiana na kinachoendelea kwenye kampeni, na mojawapo ya kauli hizo ni kuhusiana na swala la ICC mtazamaji, kurejeshwa tena kwenye kampeni. Hapa ninapozungumzia ni kampeni katika upande wa Jubilee. Naibu wa Rais alisikika, Mheshimiwa Aden Duale ambaye ni kiongozi wa wengi bungeni pia alisikika akiwa maeneo ya Nandi kama sijakosea, kwamba kuna mipango ya kurejesha swala la ICC katika mahakama iliyoko kule Uholanzi iwapo upande wa upinzani watachukua hatamu za uongozi. Tutataka kujua hapa leo, je, swala hili ni kweli ama ni porojo? Wewe kama Mkenya una nini la kuwaambia viongozi kama hawa? Hebu tuweze kusikia kauli zao, alafu tuje tuendelee na kipindi.
Hawa wangwana watafute sera yao. Ile mambo tumesikia ati wameenda kunegotiate na wazungu huko nje, wakati tunaenda kunegotiate pesa ya kujenga Standard Gauge Railway, ati wameenda kunegotiate na ICC ati waanzishe kesi wakipata serikali. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nandi, mnataka tuendelee na kesi dunia hii tufanyiane makesi? Makesi ya ICC haiwezi kusaidia Mkenya yeyote.
Na ya pili ni kupiganisha Wakenya kama ile ya 2007. Na nyinyi watu wa Nandi hapa, nataka viongozi wetu wale watawapeleka ICC. Sasa mwambieni Isaac Ruto, mwambie sisi akikuja hapa, yeye ajenda yake ni kufufua kesi ya ICC. Na tunaambia wazungu na vibaraka yao, Wakenya wameona matunda ya serikali ya Uhuru Kenyatta.
Naam, huyo ni kiongozi walio wengi bungeni hapo, na awali ilikuwa ni naibu wa rais William Ruto akizungumzia hili swala la ICC. Kumradhi kidogo kwa wale ambao wanaotusikiliza kupitia Radio Maisha, kidogo hapa kuna maujanja kwenye ufundi tunajaribu kuweka ili muweze kuzisikia sauti hizo, lakini kile kilikuwa kinachozungumzwa hapo na viongozi hao wawili ni kwamba NASA inapanga kurudisha swala la ICC katika mahakama ya ICC kule Uholanzi. Je, hii ni porojo ama kuna ukweli wowote? Hata hivyo, mtazamaji, pia kabla ya kuendelea, NASA walikuwa wepesi pia kuweza kusikia kauli hizo licha ya kulimbikiziwa lawama kwamba walikutana na maafisa wa ICC nchini Tanzania kule, walijitokeza na kusema kwamba inaonekana wenzao, ndugu zao kutoka upande wa Jubilee ni kana kwamba wameishiwa na mbinu za kuendelea na kampeni hiyo. Ni kulingana na madai ya viongozi wakuu wa NASA. Hebu tuweze kuwasikia kuhusiana na swala hili la ICC.
Kuna wengine wameanza kusema ati NASA tutafufua maneno ya ICC. Tunasema hiyo ilikufa na hakuna kurudi huko. Ni lazima Wakenya tusonge mbele kama kitu kimoja.
Wanafufua ICC na wameanza kusema ati sisi tunataka kurudisha ICC. Raila, Kalonzo, mimi na sisi zote na Mzee Kibaki tulipiga kura tukasema hatuwezi kupeleka watu wetu ICC.
Nini nini nini, ati watu wa NASA, viongozi wa NASA wamekutana tena Tanzania, ati wanataka rudisha hawa ICC. Wacha hiyo uongo, my friend. No one is buying that trash. That's nonsense. Ama ni nini? Nani amesema? Kwani nani alipeleka nyinyi ni head? Si ni maneno ya ICC. Kama mlitenda dhambi, kama hamkutenda, shauri yenu, mmewachiwa nyinyi. Sasa ninawaeleza msithubutu tena kutenda madhambi nyinyi. Wacha Wakenya wapige kura kwa amani. Hatutaki kupigana, tunataka amani. Tunataka kura kwa haki, si ndio? Hatutaki mambo ingine.
Mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Bomet ambaye pia ni kiongozi wa chama kile ambacho sana wanasema ni chama cha mashinani, Mheshimiwa Ruto hapo akizungumzia swala hili la ICC. Na moja kwa moja sasa tunakuja kwenye mjadala huu kuzungumzia swala la propaganda. Inakuwaje kuwaje mpaka viongozi katika siasa inabidi wanaongeza propaganda katika kampeni zao? Mheshimiwa Joe Mutambu, nadhani nitaanza na wewe.
Unajua mwanasiasa kamili atakwambia siasa.
Naam. Na kabla ya kuendelea kwanza wacha nikupe nyingine ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais kwamba jina la naibu wa rais katika NASA ambaye ni Kalonzo Musyoka, jina lake limewekwa katika orodha ya wale ambao watakaopewa nafasi za useneta.
Ndio. Ndio.
Hii ni Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe alizungumza.
Wacha nikwambie.
Kwa nini tunaweka propaganda katika kampeni?
Kuna propaganda na kuna ukweli. Propaganda ningekwambia yule mtu ambaye anaeneza ama wale watu ambao wanaeneza propaganda zaidi ni NASA, na nitakupa mfano. Kitu ya ICC, hakuna vile mtu anaweza kusema njoo unitie kwa shida. Yule mzungu ambaye alitamka haya matamshi kusema kwamba atafufua hii case, kuna mtu ambaye alimapproach. Si ati alitoka tu, lazima kukue case, lazima ikuwe na case, goja, case lazima ikuwe na interest.
Kuna ithibati gani? Kuna ushahidi gani kwamba watu walikutana?
Hata mimi na wewe tukapigana hapa nikakung'oa meno, siwezi kwenda polisi na wakaambia nimekupiga nikakung'oa meno. Itabidi wewe uende ripoti ama mtu ambaye ako sympathizer wako aende ripoti. Iko namna hiyo. Propaganda zile zinapigwa na watu wa ODM asina msingi wowote. Na hii maneno ya kusikia kwamba licha wacha kusema ati Senate, hata presidential candidate Kalonzo alikuwa amepeleka jina yake. Kwa sababu kule kwa NASA ama huko kwa ODM iko shida. Unajua sisi pia tuna wadani kule na tunapata report. Kuna shida. Kalonzo alikuwa amepeleka jina yake kama presidential candidate. Ilikuwa. Sasa akaona hapa hii mambo inaweza kwenda mbaya, amepeleka pia ya Senate. Sawa sawa. Hata Wetangula hivi hata hivi sasa hata hivi na kueleza ule ukweli, ilikuwa jina ya Kalonzo kama presidential candidate ilikuwa si ati ni propaganda, it was there.
Una uhakika mheshimiwa? Hapa unazungumza na taifa, lakini Mheshimiwa Kalonzo ni naibu wa kiongozi wa NASA.
Ilikuwa pale, nakwambia ilikuwa pale presidential candidate. Haikuenda kama naibu, wali withdraw juzi. Hiyo iko, si ati hakuna, hiyo si propaganda.
Sasa wacha tuje kwenye tubakie kwenye Jubilee na kauli ambazo umezisikia ni kauli ambazo zimeanzishwa na kampeni ya Jubilee. Mnajitetea vipi hapa katika kuonyesha Wakenya kwamba tunataka tusonge mbele, lakini kabla ya kusonga mbele, mnajua kuna mambo ya ICC, kuna wengine wanadanganya na vitu kama, tunapiga hatua vipi hapa mheshimiwa?
Sisi tunapiga hatua. Sisi tumekuja, ngoja nikupe mfano. Nimekwambia nitakupatia mfano na kwa haraka sana kwa sababu ya muda.
Aha. Aha.
Sisi tumekuja tukasema tutalipia watoto shule mwezi wa Januari. NASA imekuja imesema sisi tutalipa Septemba. Bob yako hapa ni mwanasheria. Unajua mtu akichaguliwa kama rais utakaa siku 14 ama 21 kabla hujaapishwa. Sasa hiyo Septemba ishafika. Haujatengeza cabinet yako, hauna minister. Haujatengeza supplementary budget ukapeleka mbunge. Na unasimama hadharani unaambia Wakenya tutawalipia school fees mwezi wa 9 na wewe haujakalia kiti. Unajua sasa propaganda iko na nani?
Asante sana.
Ni kitu inaonekana wazi.
Asante sana David Osiany, nadhani umeisikia propaganda ambayo imepigwa.
Nakwambia mjinga.
Tusemeni ukweli, tuwekaneni sawa.
Ndio.
Kuna campaign na sera za kampeni ambazo zinazofaa kuandamana nazo, na kwa upande mwingine kuna propaganda, urongo, porojo na vitu kama hivyo. Hisia zako ni zipi baada ya kusikiza kauli kama hizi?
Nilikuwa nasema kwamba mjinga amerevuka. Nakuambia mwerevu kina Jubilee wako taabani, na siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Yuko taabani. Aha, unamaanisha nini?
Unajua ICC inakuja kama mti wa mwisho wanajubilii kujaribu kuning'inia. Walijaribu kuanza kufufua viwanda visivyo na maana, wanajifanya oh, tumekuja kufufua kiwanda hiki. Swali ni wamekuwa wapi miaka 4? Wakapata Wakenya wamejanjaruka, wakasema
Lakini kwenye miaka
Jubilee na NASA
la,
4 Jubilee imeonekana kazi imefanyika.
imeonekana hiyo miaka 25 mmefanya nini?
imeonekana imefanya kazi gani? Wanapotuambia kwamba wamefanya kwa mfano wamechapa lami kilomita 10,000, walikuja na propaganda.
Jana juzi mimi nimeenda kwa reli.
Aha. Mheshimiwa, mpe muda amalize.
Raila Odinga kaja akasimama akawaambia, hebu mtuonyeshe hizi kilomita ni ngapi? Kilomita ya lami iliyochapwa ni kilomita 650 pekee. Wakakuja dakika za mwisho, wanakuja kuleta mitambo pale, wanakuja wanaleta machines kule, wanasema tumeanza.
Sasa ndio hizo propaganda sasa.
Sasa wakaona ni nini kitafanya
Wanasikia propaganda ya
Mheshimiwa, tafadhali mwache amalize.
Wakenya ni
propaganda in work.
Aha.
nini kitafanya Wakenya watuonee huruma? Wakasema wacha tujaribu kuning'inia mti wa mwisho wa ICC. Kama ulitusaidia wakati ule uliopita, labda tu utatusaidia wakati huu, kwa sababu waende Meru mbio, wajaribu hii ingine, wanaanguka.
Asante.
Wanaposema kwa mfano watakuja kutupatia masomo ya bure ya sekondari, mwaka wa 2014 Jubilee iliahidi kwamba kutoka mwaka wa 2015 tutakuwa na masomo ya bure katika shule za sekondari. Na nitasema kwa sababu ni ukweli na nitakuonyesha kwa sasa hivi.
Hiyo haiko kwa sera ya Jubilee. Tusiweke propaganda. Sasa tunakosoa propaganda, alafu tunazieneza.
Na hata saizi wanajua vizuri kwamba manifesto ya CORD tukiwa katika uchaguzi wa 2013 ni manifesto yetu iliyoahidi masomo ya bure kutoka sekondari, kutoka chini hadi mwisho wa sekondari.
Ndio.
Sasa hao wamekuja wameiba sera zetu, wanakuja kuuzia Wakenya.
Aha. Naam. Tosha.
Wakenya wanajua wenye sera ni nani.
Asante sana David Osiany. Bob, hapa swala ni propaganda katika kipindi ambacho kampeni imeshika.
Ehe. Ehe.
Je, viongozi baadhi yao, viongozi hawa wanashindwa kuja na sera madhubuti ya kuhakikisha kwamba wanapata kura zile ambazo wamekuja kuzitafuta sehemu ile, kiasi cha kwamba wanageuka na kuleta propaganda kama ambazo tumeweza kuzisikia?
Nitajibu kwa mitazamo miwili.
Ndio.
Kuna mtazamo wa kisheria, na ukiangalia katiba ibara ya 33 ambayo iko katika orodha ya haki za kibinadamu, utakuta kwamba kuna ile haki ya kujieleza, kusema ambacho unahisi unataka kusema, lakini kunayo mipaka. Mipaka ni kwamba usiseme ama usemi usiwe ni usemi wa kuchochea vita, propaganda ya vita, kuleta chuki na mambo kama yale. Kwa hivyo kwa wanasiasa kujitokeza na kuenda na kuwarai wananchi na kutumia zile lugha ambazo wanatumia kwa namna moja wanatumia istahiki yao ya kikatiba. Lakini kwa namna nyingine, darubini ya pili ni darubini ya kisiasa.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia katika darubini hii, na ni kauli ambayo nimependa kuitumia katika kipindi hiki, utasikia kwamba wataalamu wa masuala ya kisiasa huwa wanasema kwamba politicians campaign in poetry, but they rule in prose.
The governing pros
Pros.
Kwamba wakati wa kampeni maneno ambayo ya kuvutia, ya kuwarai wananchi ni kama mashairi.
Ya kuvutia. Ndio.
Kwa hivyo kuna ahadi, kuna mambo ambayo yani ni mbinguni tu, mambo ambayo ni Mungu tu anaweza.
hayana maana kama za Jubilee.
Lakini wanaposhika hatamu wadhifa ama nyadhifa tofauti, sasa kutekeleza yale majukumu sasa inakuwa ni riwaya sasa.
Aha.
Kazi sasa inakuwa ni kumlea yule mtoto ambaye, lakini hata hivyo nikisema hivyo, propaganda hazifai. Na nafurahia kwamba nyinyi kama vyombo vya habari Mnachukua hili swala kama swala ambalo ni swala nyeti, na mnachukua haya ama hizi semi na kuzichanganua na kuzitathmini na kutafuta ukweli wa mambo ili mwaeleze wananchi yale ambayo ni ya kweli na yale ambayo si ya kweli.
Ndio.
Na hili ni jambo hata nikirudi nikikumbuka wakati wa kuipitisha katiba, vyombo vya habari pia vilichukua huo mtazamo kwamba ndio watawasikiza viongozi wakienda kuwarai wananchi wapigie kama ni la ama ndio.
Ndio.
Na kulikuwa na ile kama truth meter, ambapo kiongozi alikuwa akitamka mambo, ukweli wake unapimwa, na ningewarai muendelee hivyo hivyo.
Kinapima ukweli. Aha. Aha.
Lakini propaganda kama Mheshimiwa Mtambo alivyosema, propaganda itakuwepo hasa wakati huu wa siasa.
Aha.
Propaganda tunaiona, tuliona Trump aliitumia, tuliona hivi juzi Jeremy Corbyn wa Labour kule Uingereza
Sasa kashindwa.
Uingereza.
ameitumia vizuri.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wanasema pia wanasiasa wanatumia zile ala ambazo wako nazo. Kwa hivyo na hii ni njia moja, lakini sasa ni sisi
Vyema. Aha.
ambao tuko katikati na nyinyi haswa kama vyombo vya habari kuweza kujaribu na kushika yale wanayosema na kuwaelezea wananchi kwamba alichotamka hiki yeye kama hakufafanua basi si kweli.
Aha. Tuna dakika moja kwa watazamaji wetu upande wa KTN News tuwaage, alafu sisi tuje tuendelee kwenye kipindi cha redio mpaka mwendo wa saa 1. Lakini naomba sasa nichukue hisia za Wakenya hapa kidogo tu kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza niko na nani hapa kupitia Facebook ile ya Radio Maisha. Robert Wekesa anasema wana uwezo lakini wajaribu kusuluhisha masuala ambayo yaliotolewa na upinzani kuwa waliopewa kandarasi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura wana uhusiano wa karibu na Rais Uhuru Kenyatta. Hizi ni hisia za Mkenya kwa jina la Robert Wekesa kuhusiana na swala la IEBC. Abdalla Hamisi akiwa maeneo ya Kwale kule anasema hana imani na IEBC kwa sababu ni kama imeegemea upande fulani ama upande wa serikali. Chebukati aliappoint ama alichaguliwa na rais, sasa hakuna haki yoyote itafanyika. Nadhani kidogo Chebukati kuna msururu fulani ulifuata mpaka akapewa nafasi ile kupitia bunge kama sijakosea. Asante sana. Lakini ndugu kutoka Kwale kule, IEBC iko tayari, NASA ndio haiko tayari kabisa. Raila si malaika kwamba kila kitu anachozungumza kila mtu ni sharti aweze kuamini. Asante sana Edu mmoja. Na hatimaye nikimaliza na Nyar Yiro kutoka anasema IEBC haitaongoza uchaguzi kwa njia nzuri, manake ni kama ambapo washahongwa na serikali. Hizi ni hisia za Wakenya. Bila shaka kwa yule ambaye anayetazama kupitia KTN News, nadhani tutamalizia hapa, lakini Radio Maisha tunaendelea na mjadala huu mpaka mwendo wa saa 1 kamili, na tutaweza kusikia hisia pia kutoka kwa wageni wetu, namna ambavyo wao wamejiandaa na kura na wanatarajia mambo gani, ili uweze kupata ujumbe huo. Mtazamaji.